Hello guys, yeah? Tusifocus tu na one term ya Kasongo peke yake. Let us even us focus pia nao MP. Au MP ambao hawawajibiki. Ndio that's why niliambia vijana wenzangu, tusimame hizi viti, hata kama huna pesa, simama hii kiti cha UMCA, simameni hizi viti za ubunge. Let us do practically pia to change leadership, the entire leadership, kwa sababu tukisema hivyo, huyu Kasongo mara ya kwanza wakati aliingia alinunua wabunge. Hmm? Alinunua wabunge na wabunge wakati walinunuliwa, hata kwa finance bill wakapiga yes, watu wetu wakakufa wengi sana. So my people, yes, we are focusing to this one term. Hiyo ndio agenda, na hatutaki kujua tutaweka nani hapo. As long as Ruto ametoka, 80% ya shida zetu zitakuwa zimeisha. Of course yes. Pia hao wabunge wakitoka tutakuwa tumesolve another problem, another big problem, kwa sababu hao wabunge ndio wanaenda kupiga msasa. Yes, we blame Ruto na pia tuna blame hawa ma MPs because some of the MPs are not even, yani chenye rais amesema ni hao wanafuata, and we are the one who elected them, guys. Guys, tuangalie maisha yetu ya baadaye, wazazi wetu. If you can take this to the bank, wazazi wetu, kunajua kuna mzazi anaweza tegemea mtoto, kuna mahali mtoto anategemea mzazi. Sasa sisi wote tunategemeana, lakini we mzazi ukifanya maamuzi mabaya ya kupigia mtu mbaya kura, economy ikuwe mbaya, kijana yako hapa akose kazi ama msichana yako akose kazi, will you expect that boy or that girl akuletee sukari? Umutegemee kweli? Hapana. Good leadership, kama tumeamua kama kwa nyumba, wewe kama mzazi umeamua kwa nyumba tunaenda kupatia huyu because of this and this and this, tuambie ile reason pia sisi tukwambie usipeane hii kura kwa huyu mtu fulani kwa sababu ni mwizi, ataiba mali yetu, kazi haitapatikana, ataweka pesa kwa mfuko, ndio akikuja na handout tuzichukue. Kama vile muliona Kisumu. Kisumu handout zilikuwa zinatembea, walikuwa wanapea kila mtu thao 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 thao, lakini ukikuja kuangalia the reality of things, maisha bado ni ngumu. So are we solving the problem of 5 years with 1000? Of course no. Let us hii pesa tujiulize zinatoka wapi? Madarasa mangapi zimeibwa ndio hii pesa ikakuja hapo? I remember William Ruto when Chebukati was being laid. Rest in peace Chebukati. Alisema atajenga madarasa 15 pale maeneo ya Nabu ya ilikuwa nini inaitwa nimesahau kidogo, but it is let me see, nina iko Sabata. Alisema anajenga madarasa 15. Up to now hakuna. Hizo pesa alifanyia nini? Yes, alipeleka Kisumu zenye walipeana handout. So guys, wazazi wetu, akina mama zetu, wazee wetu, mandugu zetu, let us choose leaders wisely. Tushikane sisi kama vijana, tushikane kama akina mama, tushikane kama wazazi wazee, tushikane kama yani as entire community, tujue where are we investing. Remember this is 5 years. Ukimchagua ni hivyo, tutangoja tena 5 years ya kumtoa. Watu wangapi wamekufa? Angalia regime yenye iwezi ua. Tuangalie how can we fix our nation? Hmm? Tusitoke tu na maamuzi ya hasira. Oh, sijui tunakuja ati wewe hatupangwingwi. Hii manifesto tujue, atuambie jinsi ata implement. Si kusema bottom up na hatujui ata implement hiyo bottom aje up. Sijui kujali mama mboga na hatujui mama mboga atafaidika aje. How many mama mboga are wanafaidika sahi? How many boda bodas? My good people, let us watch for good leadership. Kwa kuanzia kwa wazazi mpaka kwa vijana wetu.